Ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, ni mara nyingine tena, nakumbuka ni mwaka 2022 nilipofika hapa. Mwaka jana mkoa na kipaimara, nifika tena 2024 tunakutana tena hapa parokia ya Mtakatifu Joseph Kotolengo Masaki kwa ajili ya adhimisho la sakramenti ya kipaimara. Na katika adhimisho hili la sakramenti ya kipaimara nikaona tukiwa katika Dominika ya 28 ya mwaka B wa kanisa, tafakari masomo ya Dominika hii ya 28 ya mwaka B wa kanisa ituongoze katika adhimisho hili la sakramenti ya kipaimara. Na katika tafakari ya masomo yetu tuliyosikia, tuongozwe na swali alilouliza yule tajiri mwenye pesa nyingi, mwenye kila kitu: nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Hili ndio swali aliloliuliza, na aliyeulizwa ni Yesu Kristo, mkombozi wetu. Hili swali alilouliza huyu ni swali ambalo kila mmoja wetu inabidi aulize, amuulize Yesu, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Kwa maneno mengine, nifanye nini ili nipate furaha ya kweli? Ni masuala ambayo ni swali hili unaweza kujiuliza katika maisha yako. Ukiona kwamba huna kitu, sasa utaweza ukasema kwamba nikiwa na mali nyingi, nikipata magari, nikipata pesa nyingi, nikaweka benki, ndipo nitaweza sasa kuwa na furaha ya kweli na kuwa na maisha mazuri na kuangalia mbele. Lakini huyu anayeuliza swali hili ni mtu mwenye pesa nyingi, mali nyingi, lakini anapokaa anaona anapungukiwa na kitu, anaona utupu, anaona ana mahangaiko bado, hana furaha ya kweli. Anaangalia mbele, anaona kwamba sijui kama nitapata uzima wa milele. Kwa hiyo ukiangalia uzima wa milele huu ni kuangalia mbele, lakini kuangalia nilipo, ni kupata uzima kamili, sio nusu nusu, uzima kamili, furaha ya kweli, heri ya kweli. Kwa unaanza hivi, unaangalia mbele, lakini unaangalia vile vile ulipo. Ndio hiyo swali ile. Sasa naambiwa mwalimu mwema ndio anapata wadhifa huo Yesu Kristo. Lakini huyu anayeuliza yuko katika mazingira ambayo watu bado hawajampokea yeye kama ni Masia, ni mwana wa Mungu, mwalimu mwema. Anajaribu sasa wafundishe watu, ni katekesi. Mwalimu mwema, elewa kwanza, unayeongea naye unamfahamu? Mwalimu mwema. Unaposema mwalimu mwema unaelewa? Kasi kwani kuniita mwema? Unaelewa haya unayoyauliza? Kwa sababu bado wameshamkana kwamba si mwana wa Mungu. Na wengine wamesema mambo mengi sana kwa sababu wamekuwa wapinzani. Kwani kuniita mwema? Aliye mwema ni mmoja tu, Mungu. Je, maneno nayo yasema ni kweli? Yanatoka moyoni na ni ya imani? Ni katekesi ambayo anapewa huyu, atambue anayeongea naye ni Mungu mwenyewe, Yesu Kristo, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Atambue Yesu. Anayeitwa mwema ni mmoja tu, Mungu. Utambue unayeuliza, si kwa sababu nataka tu upate jibu. Uwe na imani kwa unayeongea naye ni Mungu, ni mwana wa Mungu. Swali hili Alikuwa anajiuliza sana Mtakatifu Agustino, na ndio maana baada ya kupata ukweli kwenye kitabu chake cha Maungamo ameandika, mioyo yetu umetuumba kwako e Bwana, umetufanya kwako e Bwana, mioyo yetu haitulii mpaka itakapotulia kwako. Yaani tukisha kufikia wewe, tukakuona wewe ndiyo mwenyewe, tutakufurahia kwa kukuona sasa ndio mwenyewe huyu. Na Yohana anaendelea kusema kwamba tutafanana naye, tutakuwa kama yeye kule katika ukamilifu wote. Tutakapofika kule mioyo yetu itatulia pale. Agustino anasema hivi, na alihangaika sana kutafuta ukweli. Alizunguka zunguka katika dunia, katika viumbe, katika yote haya, akaona huko sio kwenyewe. Na mpaka wakati fulani baada anakiri katika kitabu hicho chake cha Maungamo, nimechelewa kukutambua wewe, kukujua wewe, e uzuri ulio wa zamani, ulio wa sasa. Nilihangaika katika viumbe kukutafuta, kumbe ulikuwa mwangu, ulikuwa ndani mwangu mimi mwenyewe. Anaeleza Agustino akikiri hayo yote baada ya kutafuta sasa hekima. Sasa ukiangalia swali hili kwenye somo la kwanza, Mfalme Solomon maarufu katika hekima aliweza kuweka mambo haya yote mbele. Aliulizwa na Mungu mwenyewe, hebu omba chochote. Amekaa, ametulia, akachagua kipi ni cha maana katika maisha yangu. Waingereza wanasema priorities. Kipi cha kwanza? Na nikikipata hiki, haya yote nayapata. Kipi ni cha kwanza? Kwa Solomon anasema niliomba ufahamu, niliomba hekima. Nimepata kazi hii ya kuwa mfalme, nahitaji hekima. Niweze kuangalia, niweze kutathmini, niweze kupima madhara ambayo ni mema na mabaya ni mabaya, ndipo niweze kutenda, niweze kuwa na hekima hiyo ya kuishi hivi. Maana niwe hivyo, niwe mtulivu vile vile, nipate muda huo wa kuweza kuchanganua mambo kabla sijaropoka, nisije nikaropoka. Nikae kwanza nisiropoke, ili nitakachokitoa ni chenye usahihi. Ndiyo tunaambiwa hivyo. Akaomba hekima, lakini angeomba utajiri, angeomba awe na dhahabu nyingi, angeomba awe na vitu vingi, angeomba apate magari mengi, awe na pesa nyingi, benki, wapi wapi, kote huko. Lakini akasema cha kwanza ufahamu. Na alipoomba haya yote, mwisho wakati alipata mengine yote. Alijaa hekima, akaongoza watu wake kwa hekima, akapata yale ambayo ni ya ziada. Kwa hiyo vitu vingine, cha kwanza Mungu, vitu vingine vinakuja katika maisha yetu haya. Unaweza kuwa unafanya kazi, unaweza ukawa huna habari na Mungu wako, kila mara uko busy, lakini umesahau kwamba ubize wako ni kwa sababu na afya njema, ni kwa sababu Mungu amekujalia uhai, na ndio maana unaweza ukatembea, unaweza ukafanya biashara, unaweza ukaenda mpaka Dar es Salaam kule mjini kule Kariakoo, ukanunua vitu vyako, ukafanya biashara zako, ukafanya vitu hivi, ni afya. Lakini ukiwa na malaria, ukiwa na typhoid, ukiwa unaumwa, ukiwa naumwa moyo, ukiwa na BP, utafanya yote hayo? Hakuna. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba cha kwanza nimtangulize Mungu wangu, ndio hekima ya kweli. Alafu haya mengine ni ya ziada yatakuja. Kwa hiyo huyu alitambua hilo, akasema nachagua hekima. Namchagua hekima huyu Mungu mwenyewe ambaye ni juu ya kila kitu.
Agustino alikuwa anatafuta hekima, alikuwa anatafuta ukweli, na akuja kutambua kwamba ni mwana wa Mungu ndio hekima ya kweli na ndio ukweli wenyewe, kwa sababu yeye anasema mimi ndimi njia na ukweli. Kwa hiyo yeye ndiyo hekima ya kweli. Alipotambua hivyo akasema sasa, kwanza alikuwa ametoa ahadi, nitakapopata ukweli nitajikabidhi mikononi mwako na mwake na kujitolea kwake. Na kweli baada ya hapo aliacha kila kitu akaambatana na Yesu, akamfuata Yesu. Ndio maana ukisoma tafakari zake, ukisoma yote haya, hasa ukisoma kitabu cha Maungamo, bado kinaitwa kitabu cha Maungamo kwa sababu anakumbuka ametoka wapi. Akasema ngoja iandike, nikiwa mdogo nilifanya hivi, nilikuwa na fujo, sikuwa najielewa ninachokifanya, nikajiunga kwa Wamanikei, nikaenda huku na huku, mahangaiko mbalimbali ya maisha. Katika ujana wangu nikaishi ovyo maisha yangu, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Ndio maana katika kitabu chake cha Maungamo hiki anasema kwamba sifa kwa Mungu, yaani kila kitu apewe sifa huyo Mungu, kwa sababu bila yeye huyo nisingekuwa hivi nilivyo. Sifa kwake. Kwa hiyo anaweka hivyo kwamba haya yote yaende kwake. Ndio maana katika maisha yetu lazima tutambue ukuu wa Mungu, tutambue utendaji wake kazi kwetu, makuu anayotujalia katika maisha yetu. Ndio maana katika Injili huyu anasema nifanye nini ili nipate uzima wa milele? Kama tunatambua jibu la Yesu, anajaribu kwanza kupita naye, haja mwenda hajaenda, manake amri za Mungu hizi zimegawanyika katika sehemu mbili. Katika amri ya mapendo, mpende Mungu, pende jirani. Amepita katika upande wa jirani. Namna gani huyu jamaa anamwangalia binadamu mwenzake, jirani yake, anamwangalia vipi? Ni tajiri huyu, anautumiaje utajiri wake? Ametambua kwamba utajiri maana yake kushirikisha. Kushirikisha nini? Tulivyo navyo, vipaji vyetu na kila kitu, kushirikisha. Lakini hajatambua hivyo. Ndio sasa nifanye nini? Ametamtajia amri hizo zote hizi, uwe nini, mpaka amri ya 4 ile amemtajia zote hizo zote, hata ya 4 usiue, usizini, usinini, zote zote zinazohusu jirani, usishuhudie uongo na nini na nini. Akasema nini? Haya yote nimeyafanya tangu utoto wangu. Nimeyafanya tangu utoto wangu. Ndiyo huyu anatafuta utakatifu na anataka ajiridhishe mbele ya macho ya Yesu. Haya yote nimeyafanya tangu utoto wangu, nimeyashika. Si swala la kushika, si swala la ndimi Bwana Mungu wako usiabudu miungu nini na vitu, si swala la hilo. Haya yote nimeyashika tangu utoto wangu, anamwambia Yesu. Yesu alitaka huyu mtu atambue nafasi yake, na kwa sababu hiyo, kwa sababu amemwendea yeye, anampa changamoto kwamba kuna kitu umekosa, kitu fulani tu umepungukiwa na kitu. Sasa wewe uuze mali yako yote, alafu baada ya kuuza mali yako yote hayo uwape maskini, alafu uwe nani? Ulichokosa katika maisha yako, uko mbali na Mungu. Hujatambua kwamba ulivyo navyo ni zawadi kutoka kwake. Sasa viuze hivi vyote hivyo. Kwa maneno mengine, viweke pembeni, kama unavyomenya ndizi, unatoa maganda. Unaweza kaanza tu kula ndizi na kula hivi, lazima utoe maganda. Na vile vile sasa ili uipate ile upate uzima ule, sasa menya maganda uweke pembeni. Toa vyote ambavyo unaona kwamba ni vidhibiti, vyote ambavyo kwa ni kikwazo katika kufikia haya malengo unayoyaweka. Unaweka malengo yako mbele ya Yesu. Nataka ni urithi uzima wa milele, nifanye nini? Anza sasa kupruni maisha yako, pogorea maisha yako, Uanze kupogolea maisha yako ili yaweze kuzaa matunda. Maisha yako ya kiroho, maisha yako na wenzako hayazai matunda kwa sababu umekuwa mbinafsi, kwa sababu umekuwa na majivuno, kwa sababu umekuwa na kiburi. Pogolea, ondoa kiburi, ondoa majivuno, ondoa yote haya ambayo anasema kwamba ni tamaa za kidunia. Ondoa wivu, ondoa vyote hivi. Alafu ukishaondoa hivi sasa, ondoa vile vile tegemezi kwa mali, kwamba umeweka mali sasa ndio Mungu mwenyewe. Hujaweka mali kwamba mali hii ni zawadi kutoka kwa Mungu, ila mali umeiweka ndio Mungu mwenyewe. Tunaangalia katika somo hili, alipoambiwa hivi hakumjibu Yesu kwamba umesema vyema na kushukuru kwa kunishauri au nani, ameondoka zake. Wamemuudhi, wametachi, wamegusa kale ambako pale aliposimamia, ndio ameguswa pale. Ndio maana aliondoka kimya kimya, amekunja uso. Nikauze mali yangu yote hii alafu niwape maskini. Hawa wewe Mungu wewe baki. Ameondoka zake. Ndio maana Yesu anatoa maoni yake hayo anavyoelezea sasa juu ya tajiri. Ni vigumu tajiri kuingia mbinguni. Lakini Yesu hajasema kwamba watu wasiwe na mali, ila kipi cha kwanza? Kipi ni cha kwanza katika maisha yako, mali au Mungu? Na mali haya hiyo unayoipata ni kwa ajili ya nini? Wengine watoe hata zaka. Asante Mungu kwa kunijalia 1 2 3, na kwa sababu hiyo nachukua hii natoa zaka yangu. Asante Mungu kwa kunijalia uhai na nini, nimefanya kazi zangu nini na nini, kesho Jumapili naenda kanisani natoa sadaka yangu hii. Mungu nijalie afya njema nini, nipate 1 2 3, na unapata, unaweka bajeti kila kitu. Umemsahau Mungu yule. Mimi nitakapopata 1 2 3, nitakapata gari, lazima asilimia hii naenda kanisani, naenda kutoa zaka, naenda kutoa na shukrani. Unapata kila kitu kiko kwenye budget. Ndio hicho kinachosemwa kwamba kipi ni cha kwanza. Na ndio maana mfano huu unaotolewa ni rahisi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ni vigumu kama tajiri amekumbatia mali yake, amekumbatia ulimwengu huu, hana wazo lolote juu ya Mungu, kuingia katika ufalme wa Mungu ni vigumu. Ndio tunavyoambiwa. Na ndio maana hata Petro na wenzake anasema ngoja tujiridhishe kwanza na sisi. Tuangalie, je, tumeenda vizuri? Maanake kina Petro hawa ndio wale ambao walikuwa wafuasi wa kwanza, walikuwa wanavua. Tujiridhishe, ngoja tujione sisi. Je, sisi tuliacha hivi na hivi na hivi? Wamejibiwa. Kwa maneno mengine, sasa tujitoe kwa Mungu bila kujibakiza. Kiasi kwamba tunachokipata tunajua kwamba ni zawadi ya Mungu, na kwa hiyo hatuna budi kumshukuru, kutoa shukrani kwake. Sema asante Mungu kwa maisha, asante Mungu kwa hiki nilichopata, asante Mungu kwa chakula cha leo, asante Mungu kwa kila chochote ninachokipata katika maisha, asante. Na ndio maana somo la pili bado linatukumbusha neno la Mungu ni mlezi wetu. Mlezi anatuambia ukweli, mlezi anatuongoza, mlezi anatuonya, mlezi anatukaribia pale ambapo tunapotoka. Ndio maana tunaambiwa katika somo hili neno la Mungu ni hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Neno la Mungu ni mlezi wetu. Neno la Mungu linaongoza maisha yetu na ni taa ya maisha yetu. Na kwa sababu hiyo ndio maana tunaambiwa hivi. Na leo tunasema kabisa kwamba neno la Mungu ni nguzo muhimu sana ya imani yetu. Na ndio maana Wakristo tunaalikwa kabisa kwamba kila siku tusome neno la Mungu, tutafakari neno la Mungu, liongoze maisha yetu. Katika malezi tunayofanya kwa watoto wetu tuongoze na neno la Mungu. Na Mama Kanisa anatufundisha hivi.
Ni rejea kuu ya imani. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Watoto hawa wanapata kipaimara. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi wana Masaki. Kanisa ni familia, sawa jamani? Si tunafahamu? Kwako na baba na mama, baba na watoto, na katika watoto kuna wakubwa na wadogo. Hayo yote hapa kuna uwaka, sio? Masaki kuna uwaka. Utume wanaume. Mbona mna wasiwasi? Utume wanaume. Wapendwa wa Kristo,